Moja ya kitu ambacho tumekiona kinafanyika pale mwanzoni ni kwamba zinatengenezwa category na washiriki wenyewe, yaani wachekeshaji wao ndo wanapiga kura kwa ajili ya kuchagua nani atakayekuwepo kwenye category.
Yeah.
Hilo nalo vipi, unaliongeleaje?
Mimi nachoamini utaratibu wote ambao unafanyika kwa ajili ya kupata nominees, kwa ajili ya kupata nini, yote inaweza ikawa inaenda proper. Shida inakuja ni kwenye kumpata mshindi. Unajua nominees kuwa nominees is not big deal. Big deal ni mshindi ni nani, kapatikanaje, kwa mfumo gani. That is. Na tuzo nyingi unaweza kukuta tuzo zinaanza leo, kesho zinakufa. Zinakufa kwa sababu gani? Zinakufa kwa sababu mfumo uliotumika kuzipata hizo tuzo, mfumo uliotumika kuwapata washindi unakuwa ni mfumo wa hovyo. Na sisi tutasema kwa ukali, kwa sababu unajua sisi wengine Mungu ametupa uwezo wa tukizungumza nchi inatusikia. Kwa tutaongea kwa ukali sana.
Kwani Baba Levo ukisema unatamani ujue mwandaji ni nani, wewe alikupa mwaliko ni nani wakuja?
Na mimi nimepewa mwaliko na kutoka BASATA.
BASATA.
Yeah.
Kwa ina maana kama BASATA wanahusika, ina maana serikali,
Serikali kwa namna moja au nyingine, ukiona waziri ameposti, tafsiri yake ni kwamba serikali kwa namna moja au nyingine inaweza kaimeweka mkono. Serikali, hata mimi naweza nikaandaa Seven Media Comedy Awards, au sio bwana? Serikali nikaenda nikaiomba, ikaweka mkono kusupport. Kwa serikali huwezi kuizuia isisupport, au sio bwana? Lakini sasa kuna kitu kinachoitwa wanasema conflict of interest. Diamond hawezi kuandaa tuzo za mziki. Wataandaje? Unahisi kama Diamond anaweza kuandaa tuzo za mziki?
ina maana anaweza kapa wasanii wa
Sasa itakuwaje? You can't. So let's ngoja tuone ni nini kilichoandaliwa, categories zikoje, wakina nani wanashindana, wamepatikanaje na kila kitu. And then baada ya hapo mic hizi hizi tutakuja kuongea tena kwa pamoja bila wasiwasi wowote. Sisi wengine midomo yetu mipana sana, na tunaamini tukisema tunasema kwa haki. Usijui kama unanielewa. That enough. Yeah.
Sawa, kitu gani ambacho pia cha msingi Baba Levo unatamani kifanyike kwenye tuzo hizi ambazo pia wewe unatamani ziboreshwe zaidi?
Ukishasikia ndani ndo unaweza kusema sasa ni kitu gani waboreshe, ni kitu gani wapunguze. Huwezi kusema waboreshe hivi na hivi na hujajua kama wameshaboresha, utakuwa unafanya utabiri. Mimi sifanyi utabiri. Mimi ninachokitaka, acha twende ndani, tumalize ndani, tutarudi nje kuongea. Kama familia. Sisi ni familia. Hizi mic huu ni mwaka ngapi niko nazo? Si hizi tu. Zinaongezeka, zingine zinakufa, zingine zinaendelea. Si ziko hizi hizi. So I'm so happy.
Sasa sisi tukache tuangalie kwanza, baada ya hapo tutapata majibu.
Tutapata majibu nyewe, tutafutane baada ya kilichofanyika ndani. We are here. Sasa.
Hey, yes, of course.
Kwa nini umehoji hivyo?
Nimehoji kwa sababu sijahoji. Nimeshangaa. Nilikuwa na tafsiri kwamba yeye amekuja hapa kama nani? Amekuja hapa kama mdau, sio mchekeshaji.
Au unaona maoni anayotoa hakuna mchekeshaji anaweza kuyatoa maoni kama aliyotoa?
Aliyo Baba Levo.
Ya.
Wewe ungekuwepo kwenye kikao cha BASATA ndio ungejua wachekeshaji wanatoa maoni. Yaani wachekeshaji wametoa maoni ambayo yamefanyiwa kazi hata kabla hatujaja hapa tukiwa BASATA. Maana yake ni kwamba wachekeshaji wana reason. Alafu ngoja nikwambie my dear, hichi ndo kiwanda pekee ambacho kina watu wasomi kweli kweli. Yaani wachekeshaji unaoona hapa hamna mjinga, hamna mpumbavu. Hawa ni watu ambao wameenda shule, wanauelewa, wamefunguka kifahamu, lakini pia wanauelewa kama binadamu wa kawaida tu, na wao wana maswali ya kuuliza na kupata majibu ambayo waliyauliza wakapata majibu, na ambayo kama kuna maswali mengine baada ya hapa, BASATA bodi ya filamu ilitoa room, tunapokea tena maoni, kwa sababu tunaamini baada ya hapa yawezekana tukawa hatuko perfect sana. BASATA hao wakasema wanaweza kana hawako perfect sana kwenye uandaaji, si ndio? Basi wachekeshaji, mkiona chochote tunaomba mrudishe maoni kwetu, ambacho kiko wazi mpaka sasa. Na hata mimi hapa nipo hapa kuangalia ambacho hakiko sawa, nitoe maoni. Mimi ndo mtu pekee ambaye natamani kuona hizi tuzo ziko successful hata iweje.
Huoni kwamba maoni ya Baba Levo na yeye anatamani kuona imefanikiwa, ndio maana yuko anaenda kuangalia kipi ambacho hakiko sawa?
Kuna theory moja inaitwa red car theory. Yaani ukitoka nyumbani kwako unatafuta gari jekundu utayaona mengi kuliko ukitoka nyumbani kwako utafuti gari jekundu. Kama unatafuta changamoto utaiona tu. I'm sure ataiona.
Sawa sana, kushukuru bwana, umenyosha.